KCSE 2025 yanaendelea hapa ndani ya West TV dawati la lugha. Asante sana na karibu tena mwanafunzi, tukufae katika matayarisho ya karatasi ya tatu, fasihi andishi kijumla. Na mwalimu wetu tayari yupo ange, mwalimu Brian Witkins yuko ange kuhakikisha kwamba mwanafunzi unapokea na unapokea zaidi. Kumbuka kipindi hiki vile vile utakuwa unapokea katika mitandao ya kijamii pale kwenye YouTube Hiran Mugaisi West TV, na vile vile mwalimu anaitwa Brian Witkins atakuwa pale kuhakikisha kwamba haukosi, na vile vile yeye ni mwepesi, kwa maana ukimpigia simu iwapo ni mwanafunzi na unahitaji msaada, yupo mwepesi sana wa kuhakikisha anakufaa. Mwalimu, tuendelee matayarisho, dakika 18 tayari yamekatika.
Naam.
Tuendelee katika matayarisho karatasi ya tatu, fasihi andishi.
Fasihi andishi. Hapa tutachukua muda mwingi kuzungumzia masuala ya kawaida,
Na ningependa vile vile katika muda huu ambao tunachukua nikupe muda sasa uelekeze mwanafunzi vilivyo, ili mimi niweze tu nikakusikiza.
Naam. Naam.
Pengine mara moja tu nitakuja kuongea ndani, na wacha nikupe uwanja mzima, ili najua fasihi andishi huwa pana sana na itakuwa ni vyema sana mwalimu.
Lakini tutatumia njia nyepesi sana kwa sababu maswali yatajirudia.
Yes. Yatajirudia. Twende kazi mwalimu.
Sasa katika uzuri katika fasihi andishi ni kwamba utapata maswali ni yale yale yanarudiwa. Hiyo ndio uzuri, tofauti na ushairi. Maswali ya fasihi andishi utapata maswali ambayo yameulizwa katika hadithi fupi, mengine tena yameulizwa katika dondoo. Kama dondoo, unaweza pata una dondoo kama tatu kwa mtihani mmoja. Ukienda sehemu ya riwaya kuna dondoo. Umetoka sehemu ya riwaya umeenda kwenye tamthilia Bembea ya Maisha kuna dondoo. Na swali lazima likija Bembea lazima liwe ni dondoo. Lazima litakuwa ni dondoo. Kwa hivyo wale ambao hawajasoma, ole wenu. Kama unajua hujasoma kitabu, una weekend hii, pitia kitabu usome vizuri uelewe, kwa sababu bila kusoma kitabu kweli ni kwamba dondoo itakuchanganya, hauwezi ukapata swali la dondoo.
Ole wako.
Maswali ya kimsingi ambayo utapata katika fasihi andishi, moja tumesema ni maswali ya dondoo. Aidha unatumia tamthilia Bembea ya Maisha, watumia Nguu za Jadi, au unaenda kwenye Pambazuko ya Machweo, hadithi yoyote kati ya zile hadithi kuna swali la dondoo, na mtindo wa dondoo ni ule ule, kwamba eleza muktadha wa dondoo. Tofauti katika dondoo tu ni wapo utapewa kauli ngapi? Mbili. Na kauli mbili mara nyingi ni katika hadithi fupi, haswa hadithi zifuatazo. Hadithi ya Msiba wa Kujitakia, kuna pale sehemu ambapo kuna dondoo mbili, na vile vile Mapambazuko ya Machweo yenyewe unaweza pewa dondoo ambayo ina kauli mbili. Kauli mbili zikija kwenye dondoo, basi alama zitakuwa ni 5. Haswa ukiwa unarejelea dialojia baina ya watu wawili au zaidi kwenye Msiba wa Kujitakia mfano, na nimesema katika Msiba wa Kujitakia au Harubu ya Maisha au hadithi Mapambazuko ya Machweo yenyewe, katika mazungumzo baina ya Sai na Dai, pale unaweza kueleza dondoo alama 5. Lakini dondoo za kawaida za kimsingi, kitu cha maana katika dondoo ni kwamba kuwa makini. Kuna baadhi ya dondoo ambazo hazirejelei wahusika kiujumla. Mfano, dondoo ambayo ni uzungumzi nafsi, mtu anajizungumzia mwenyewe. Katika kujibu kwako utasema huu ni uzungumzi nafsi wa mtu fulani. Huyo mtu anarejelea kitu fulani, alikuwa sehemu fulani na kitu fulani na fulani kilikuwa kimetokea, ndio maana alikuwa anazungumzia ile maswala. Lakini usianze mambo ya msemewa, msemewa nafsi yake. Sasa unashangaa mwanafunzi anaandika nini? Ati haya ni maneno ya Neema, Neema anajisemea, ama msemaji Neema, msemewa nafsi yake, ama msemewa yeye mwenyewe. Sasa unafanya nini wewe? Huu ni uzungumzi nafsi wa mhusika fulani. Kama ni Neema anajizungumzia, ameangalia pale kwenye ukuta pale sebuleni baada ya Bunju kutoka, naam, akawa anajizungumzia.
Akaangalia saa
Kwa hivyo utasema huu ni uzungumzi nafsi wa Neema. Neema alikuwa nyumbani kwake sebuleni baada ya Bunju kufanya nini?
kondo
Kutoka, kuondoka kwenda kazini. Hii ni baada ya kuwa na mgogoro ama mgogoro kuibuka baina yake na nani? Na Bunju.
Mabuju.
Kisha tuambie mgogoro wenyewe ulikuwa upi? Hoja 4. Kwa hivyo lazima uelewe swali la dondoo. Mtu wa dondoo ni alama 4 au 5.
Na unatuelekeza kwamba mwanafunzi lazima ajibu swali jinsi swali nataka, na uweke kwa hata kwa Kiswahili tu, weka lugha tu nzuri, usiseme ati anajizungumzia mwenyewe, lakini unajua kwamba kuna mbinu inaitwa uzungumzi nafsi.
Naam. Swali nataka. Naam. Perspective. Naam. Naam. Anajizungumzia uzungumzi nafsi. Kwa hivyo hapo tunataka tu ni uzungumzi nafsi wa hoja zako 4 lazima uzungumze kiufasaha. Swali la pili, tambua toni.
Bembea ya Maisha. Tambua toni. Iwapo Neema anajizungumzia, toni pale aidha itakuwa ni toni ya huzuni au toni ya masikitiko. Na mahali kuna masikitiko kuna huzuni.
Kwa maana ni baada ya ugomvi.
Mtu huwa mara nyingi wanasaisha masikitiko mkwaju huzuni.
Huzuni.
Hizo toni huwa ni sawa. Kwa hivyo mwenye ameandika masikitiko yupo sawa, ameandika huzuni yupo sawa. Lakini nimesema lazima ujieleze toni ya masikitiko, na unasema Neema anasikitika kuhusu hali gani, hali ipi inafanya anasikitika.
Kwa maana lazima katika ule mgogoro kuna jibu pale, kuna jawabu walikuwa wanazozania nini.
Naam. Wanazungumzia, naam. Kisha aina za migogoro. Na sitazungumzia kwa undani, nienda kwenye vipindi vyetu ambavyo tumefanya. Aina za migogoro tumezungumzia. Migogoro ya kifalsafa, migogoro ya kifamilia, migogoro ya kitamaduni, aina za migogoro. Na uangalie hasa katika tamthilia Bembea ya Maisha kuna migogoro ipo. Kisha vile vile katika Nguu za Jadi kuna migogoro. Hivi vitabu viwili kuna migogoro. Kwa hivyo lazima ujue aina za migogoro katika fasihi andishi. Kisha mbinu za uandishi, changanua mtindo ipo. Sasa anaanguka kwa sababu gani? Tumefanya kila siku ila na hapa lazima kuna swali la changanua mtindo tunaonyesha. Sasa ukienda ufeli, jamani, sisi makosa yetu ipo wapi? Utapewa kifungu uambiwe changanua mtindo alama 6.
Na mara nyingi tunasisitiza, bado tunawaambia ona, angalia, ipo.
Alama 6, changanua mtindo, tambua mtindo, toa idhibati. Tambua mtindo, toa idhibati.
Ukipata hii weka ni hii, ukipata hii kuna hii.
Alama hizi nidaa na swali, swali balagha na nidaa, Kinaya, jazanda,
Ipo. Ona hii ni msemo, ona hii.
Na hao. Sasa kama utafeli basi wewe sijui unatakaje. Pale vile vile sifa za wahusika, njia za kutambua sifa za wahusika. Tunatambua vipi sifa za wahusika? Tulisema kuna njia tano. Moja, kwa kuangazia maneno ya mhusika mwenyewe, kwamba mhusika mwenyewe iwapo mimi kama Bili, kuna vitu Bili wanasema hapa, tushampatia sifa zake kwa sababu ya maneno yake mwenyewe anavyozungumza.
Ya mhusika mwenyewe ama ya mwandishi kuhusu.
Alafu pia maneno ya watu wengine pia kuhusu Bili, tukikutana kule nje na watu wanasemaje kuhusu Bili, tunampatia sifa.
Mbona ukisema watu wengine unatabasamu, wale watu wengine unanizungumzia ni mimi?
Pengine anaweza kuwa ni wewe.
Hapana basi, sijapenda.
Tunampatia Bili sifa. Kwa hivyo watu wahusika wengine, maneno ya wahusika wengine kumuhusu huyo mhusika. Tatu, mwandishi tu amemchora vipi?
Amemchora vipi?
Kwa hivyo maneno ya mwandishi ama msimulizi kumuhusu. Alafu na huyu mhusika naye tukimwangalia tu tabia zake, anapenda kufanya nini? Matendo yake. Ikiwa anapita ndo akipita hivi simu hakuna.
Tunamjua sifa zake.
Mwizi, matendo yake mwenyewe, kisha mandhari yanamzunguka.
Tamuita mwizi ama tutasema anaweka vitu vizuri.
Anaweka vitu vizuri bila kuambiwa aweke. Alafu sasa kuna yale mandhari pia ya mhusika.
Majukumu. Naam, mandhari ambaye amemweka ndani.
Atamjenga sifa zake huyo mhusika. Kama yupo kwenye mandhari ya umaskini na uchochole, yeye sifa yake ni nini?
Ni mkwasi.
Umaskini.
Oh, kama yuko kwa
Anaishi madongo poromoka bana, maskini. Anaishi katika mtaa wa majuu, tajiri.
Tayari mandhari ambaye amewekwa.
Anaishi katika mandhari ya juu na hangependa katika hoteli, alikuwa anakula katika mikahawa ya pesa peke yake. Basi ana utabaka sifa yake. Kwa hivyo hivyo vigezo vitano vitakusaidia kutambua sifa za wahusika. Pili, umuhimu wa mbinu ya uandishi. Siku hizi hawakuulizi tu utambue mbinu ya uandishi.
Umuhimu.
Wanakuambia umuhimu. Wanakuambia changanua mtindo katika swali nyingine. Swali la dondoo pale wanakuambia umuhimu. Umuhimu wa mbinu ya uandishi. Mfano tashbihi. Alikimbia kama mwehu. Mbona umetumia kama mwehu? Umuhimu wake ni nini?
Na hata wakikwambia kwamba utambue, watakwambia uitambue katika kifungu kile, katika dondoo na umuhimu wake.
Kufananisha. Naam. Umuhimu wake ni upi? Kwa hivyo lazima tuonyeshe umuhimu, hauwezi ukatoroka.
Sasa huwezi epuka kuonesha umuhimu.
Muhimu, na mara nyingi alama hapa huwa ni mbili. Ukitaja utoe idhibati alama moja, alafu utoe umuhimu wake alama mbili.
Alama yako mbili, au alama moja, alama mbili.
Kwa hivyo alama zikiwa mbili na unataka umuhimu, lazima utoe umuhimu. Na umuhimu unazunguka pale, tutuambie mbona imetumika. Mara nyingi kama ni takriri ama urudiaji, ni kusisitiza ujumbe. Kama ni kwa mfano tu ukisema ukitumia nahau au jazanda, ni kwa mfano kuleta taswira fulani. Kwa hivyo kuna maneno ambayo huwa yanatumika, na mara nyingi uzuri ni kwamba katika mbinu, umuhimu wa mbinu ya uandishi, watu ambao wanasahihisha huwa wanakadiria majibu ya wanafunzi.
Kama umetambua mbinu ni sahihi, basi hapa kwa umuhimu wanakadiria majibu yako. Je, umejieleza vipi? Na kitu ambacho umejieleza kinaleta dhana ya ukweli ya mshiko au inadanganya? Mara nyingi hapa majibu huwa ni mengi. Katika sehemu ya pili ya umuhimu majibu huwa ni mengi, kwa hivyo wanakadiria majibu ya wanafunzi. Kwa hivyo usiwahi acha hilo sehemu bila kujibu. Wakikuuliza umuhimu wa mbinu ya uandishi, tambua mbinu ya uandishi, toa idhibati, kisha eleza umuhimu wake au nafasi yake ama majukumu yake imetumika vipi.
Tupe umuhimu wake.
Baada ya pale tuende kwenye umuhimu wa sifa kwanza za muhusika. Muhusika na sifa zipi? Mwaka jana wakueleza umuhimu wa sifa za muhusika, alama 6. Alama 6 za sifa za Sagilu.
Za sifa tu.
Alama 6. Sifa za Sagilu, alama 6 kati ya 20.
Ambaye Sagilu ni mtu amekita karibu nafasi kubwa sana.
Mwanafunzi bado hata si umuhimu. Naam. Muhusika mkuu tu alama 6 za sifa kati ya 20, alama 6 sifa za muhusika. Lakini wanafunzi bado wanasema kwamba walifeli huo mtihani. Hata si umuhimu, sifa.
Sifa tu, si umuhimu wake.
Sifa tu alama 6. Ah, hapana. Wewe pia jamani mwanafunzi.
Na yeye ndiye
Jamani.
amecheza kiwango kikubwa sana, kila sehemu yupo.
Karibu kila sehemu. Sifa za muhusika jamani ni vitu vya kupitia tu.
Every conflict ambayo ilipatikana pale Sagilu alikuwepo ndani.
Sagilu. Sasa
Tangu vile tunavyoanza tu kuelezwa.
mwaka jana wajua walirejelea wahusika wakuu sana. Nenda uzamie wahusika wadogo ama kitakuramba.
Wakati huu wachunguze wahusika wadogo,
Wahusika wadogo wale ambao hawafikiri kabisa wanachukua dondoo katika hiyo sehemu ndio unapewa.
waangazie.
Unang'ang'ana unasema nani amesema maneno? Hawatakuletea moja kwa moja Sagilu na kina Lonare na wale ambao unawajua kina Siaba.
Naam.
Wanatafuta wahusika wadogo wadogo, kina Mafamba hao, wale wakili, wale wahusika wadogo wadogo. Kwa hivyo tafadhali wanafunzi waelezwe kabisa kikamilifu kitabu na watambue wale wahusika wadogo wadogo na sifa zao. Unajua unaweza pewa sifa mdogo, mhusika mdogo na unataka sifa zake 6 ama umuhimu wake. Umuhimu huwa ni alama 6. Hoja ni 6.
Sifa bado ni sita.
Na wakikuletea umuhimu alama 10, usikuwe mjinga. Maakizi itakuwa 5 times 2.
Aha.
Kwa sababu alama za umuhimu wa mhusika huwa ni 6. Kwa hivyo pia kuwa na akili, ujiulize mbona umeleta alama 10 na huwa ni 6 tu peke yake.
Kumaanisha tano zako mara mbili.
Inamaanisha basi ni 5 uzidisha na 2. Na mwaka jana watoto walifanya hivyo wakapita nazo vibaya sana. Walileta umuhimu wa mhusika. Yaani walileta sifa za mhusika kwa sehemu ya kitabu kingine. Sehemu ya kitabu kingine tena walileta umuhimu wa mhusika. Alama 10.
Natumai itafika wakati utakuwa unatueleza pakubwa, kwa maana wewe ni mmoja wa walimu ambao vile vile umekuwa unatuelezea kwamba usiwe mjinga. Ukiambiwa ukiona pale alama ni 10, usinipe 5.
Ndio, lakini sasa unajua kama kwa mfano tunajua kwamba umuhimu wa mhusika huwa ni alama ngapi? 6. Yaani kuna hoja 6 zenye tunarejelea katika umuhimu wa mhusika. Hizo hoja 6 peke yake. Sasa kama hoja ni 6 peke yake kwenye silabasi na swali limekuja kwenye mtihani wa kitaifa, hawajakwambia 5 ama ngapi na alama ni 10, akili yake inafaa kuambia nini?
Lakini mimi ningejuaje ni 6?
Kwamba itakuwa utaandika zote 6 kwa sababu wamefunzwa. Tumesema kila siku kwamba ukirejelea umuhimu wa mhusika, zungumzia mhusika na anaendeleza plot.
Kuna sasa ukiweka hivyo itamleta mwanafunzi kwa kumfungia pale kwenye
Mhusika huendeleza plot. Mhusika yote atakuza sifa za wahusika wengine.
ile wengine.
Mhusika anachimuza maudhui. Mhusika vile vile anachimuza lengo ama dhamira ya mwandishi. Mhusika vile vile anatoa funzo fulani. Mhusika vile vile anachimuza anwani ya kitabu.
6.
Sasa ukishakuwa na hoja zako 6 za mhusika, kisha swali limekuja na alama 10, hata wewe ukitumia akili inamaanisha nini? Inamaanisha andika tu hizo 6, watakusaisha zote 5.
Na nakupa mara mbili, wazidishe mara mbili.
Wanazidisha na 2 wanakupatia 10. Kwa hivyo hapo lazima uwe na akili. Kwa hivyo naam.
Na yote ni mbinu ambayo umepewa, hakikisha. Na mwanafunzi, mwalimu Brad Witkins huwa anakupa maelekezo virahisi sana.
Naam.
Anakuambia hautapata zaidi ya hapa.
Naam.
Hii ndio mikakati ukitaka kuweka.
Ukiandika zako kama 7 8 utatuambia umetoa wapi? Kwa sababu sifa umuhimu wa mhusika ni hizo peke yake.
Utatuambia mawili yale mengine ama matatu yametokea wapi?
Lakini sasa baraza kutahini mtihani nayo wamekuwa wenda wazimu. Badala ya kuuliza umuhimu wa mhusika, wanaenda kwa umuhimu wa mhusika mmoja. Alafu sasa wanakuuliza huo. Wanakuambia eleza umuhimu wa mhusika katika kukuza vipengele vifuatavyo. 1, ploti. Pili, maudhui.
Tatu.
Kumbuka zile 6 zinakuwaga maudhui, Ploti. Sasa wameenda tu wakakupatia tu mbili. Sasa katika sasa kwa hii jibu lako sasa tudhibitishie hii ploti anakuza vipi?
Wenyewe wamekupa jibu, ila sasa tudhibitishie hawa.
Alama zako kama 5 ama 6. Kwa hivyo siku hizi pia ama mandhari, swali jingine ambalo linatarajiwa ni mandhari.
Hatari, hatari sana.
Tunajua umuhimu wa mandhari. Mandhari tunasema ni mazingira ambamo kazi ya fasihi inajitokeza.
Unajitokea.
Kwa hivyo mandhari hufanya nini? Mandhari hujenga husika, mandhari huibua maudhui, mandhari hutoa funzo fulani, mandhari yale hueleza taswira fulani. Lakini sasa wanakuuliza eleza umuhimu wa mandhari katika kukuza moja wahusika, pili maudhui, au mandhari katika kukuza wahusika na vile vile kukuza nini? Ploti. Kwa hivyo wanakufunga tayari, anakupatia kipengee ujikite katika hicho kipengee. Mwaka jana KCSE pia waliuliza tathmini umuhimu wa mbinu ya majazi katika kukuza vipengele vifuatavyo: moja, maudhui; pili, wahusika. Alama 5, 5, 10, na ilikuwa swala lazima. Hadithi fupi. Walichukua hadithi mbili swala lazima mwaka jana, wakaleta hadithi fupi, swali la sehemu ya kwanza dondoo. Sehemu ya pili ambayo wanafunzi walikuwa wanasema sasa wacha tuje tung'ang'anie hapa sehemu ya pili. Anapata pale, eleza jinsi mwandishi alivyotumia mbinu ya majazi katika kukuza vipengele vifuatavyo kwa kurejelea hadithi Pupa.
Akawekea.
Moja, wahusika; pili, maudhui, na wakakuwekea 5 5 10 na 10 za kwanza, na ni swali la lazima, hakuna kutoroka.
Alama 20.
Naam.
Wanafunzi ni wewe tu ukatae mwenyewe kuangazia pakubwa.
Muda umepitwa na wakati wa ule swala la kuambiwa tu kwamba unazungumzia maudhui ya uongozi mbaya kisha uko sawa.
Mwalimu ulisema rahisi siku hizi haipatikani. Lazima ufanyie kazi.
Lazima ufanye kazi.
Na ni kazi ya ziada.
Naam. Kwa hivyo tumezungumzia ploti, tumezungumzia mandhari, tumezungumzia namna ya kutambua mbinu za uandishi, tumezungumzia namna ya kutambua mbinu za umuhimu wa mbinu za uandishi na namna ya kutambua wahusika. Sasa nataka tuangalie maswali ya kiinsha. Yale maswali ambayo yanakuwa na alama nyingi kama 10 huja vipi?
Twende kazi.
Haziji moja kwa moja. Usitarajie kama utaulizwa eleza jinsi ufisadi unajitokeza katika hadithi.
Watakwambia
Iwezi.
ufisadi unavyojitokeza unaathiri nini athari.
Naam. Wanaweza kuambia kwamba ufisadi una athari nyingi katika jamii.
Thibitisha.
Thibitisha kwa kurejelea Nguu za Jadi. Kwa hivyo tunataka tuone athari ya ufisadi ndiposa upate alama.
Katika nguu za jadi
Ufisadi athari yake ni ipi? Ufisadi utahatarisha maisha. Mzee Sagilu anaagiza maziwa yenye sumu
bila kujali kwamba jamii yake ndio inaenda kuitumia.
bila kujali sasa unaona ni ufisadi ulifanya akaagiza. Kisha vile vile kudorora kwa kiuchumi, uchumi kudorora. Unasema kwamba ufisadi wakuu kama vile Mzee Sagilu wanahodhi bidhaa kiasi kwamba mfumuko wa bei ya bidhaa inafanya nini?
Mzee Sagilu pamoja na wandani wake inapanda.
Inapanda. Unaona hivi vitu lazima uwe kama sivyo hutapata chochote.
Umesoma kitabu.
Au unaweza ulizwa matatizo ambayo yanakumba, kwa mfano ndoa. Wajua ni swali la maudhui, lakini angalia vile ameuliza. Eleza matatizo yanayokumba ndoa.
Matatizo.
Kwa hivyo ni ndoa kama maudhui, lakini katika ndoa hii ya maudhui unarejelea tu nini? Matatizo. Kwa hivyo tuone matatizo. Ukirejelea kwa mfano Bembea ya Maisha, ndoa ina matatizo yapi? Kudhulumiwa. Yona anampiga na kumnyanyasa nani? Sara. Useme tu mkewe, sema jina Sara.
Mke wake. Sema tu Sara
Pili, kuna ulevi. Ulevi ni shida katika Bembea ya Maisha, na katika ndoa nyingi ulevi tunaona ni matatizo. Inasema kwamba Yona analewa kiasi kwamba anaingilia ulevi kiasi kwamba anapoteza kazi ya wake ya ualimu.
Imechangia pakubwa. Kazi
Akipoteza kazi anashindwa kukimu majukumu yake kwa sababu hana pesa.
ya familia yake.
Tatu, wanajamii kuingilia ndoa. Ndoa ya Yona na Sara, shida nyingi ilikuwa ni kwa sababu ya jamii.
Jamii
Watu wanasema kwamba hana watoto. Iliwahusu nini? Kuna jamaa mmoja akasema ulikuwepo. Sasa ndoa ni ya Sara na Yona, lakini watu wanaumwa sana.
na Yona, lakini wewe ulikuwepo
Wewe ndio unaumwa sana kwamba hawana watoto. Na hata ukishapata watoto unasema hawana mtoto wa kiume. Sasa wewe ndoa ni yako. Sasa na hiyo pia inapandisha hasira katika ndoa. Wanakuwa na matatizo. Yona alifanya vitu vingi sana vibaya kwa sababu ya watu.
kwa sababu ya jamii.
Na hiyo ni changamoto katika hiyo ndoa. Changamoto nyingine katika ndoa ni migogoro.
Migogoro.
Ndoa ya Bunju na Neema inaingia migogoro. Changamoto nyingine ni desturi na mila potofu. Mila inasema sijui kitu fulani kuhusu ndoa. Kwa hivyo watu wanafuata hiyo mila tu na inaleta shida katika. Lazima ujibu swali ambalo umeulizwa.
Na yote mwalimu, kama haujasoma haupati chochote.
Unatapatapa tu unazunguka pale, ni sufuri tu. Ni sufuri.
Yaani wewe ni heri ungeketi nje ukaote tu jua.
Mwaka jana ukitaka kujua kama tunasema ukweli, mwaka jana waliulizwa nini katika Nguu za Jadi? Athari ya ulevi. Na unajua ajabu ni kwamba majibu yalikuwa yanazunguka katika sehemu moja tu. Kwa sababu mtu ambaye ni mlevi alikuwa mmoja, ambaye ni Mrima.
Yona. Mrima.
Na ulevi wake huu katika Nguu za Jadi unajikita katika Pondamali pale. Na wanataka athari nani?
Unajua kwamba Mrima alivyo yuko na familia, lakini amepotelea kwa ulevi Pondamali.
Na yuko na familia. Kwa hivyo lazima ufikirie pale Pondamali. Na taswira kamili ipo pale.
Na pale ndio kasoro inaanzia sasa.
Naam. Sasa maswali ya maudhui siku hizi yanachukua mtindo tofauti. Angalia hadithi kama Nipe Nafasi. Maswali ya jumla ya kimaudhui katika Nipe Nafasi. Unajua kitu ambacho kipo kikubwa sana katika Nipe Nafasi ni mwanamke ambaye anapigania haki zake. Na ndio maana hadithi ni Nipe Nafasi. Sasa badala tu uulizwe kwamba mwanamke anakandamizwa katika hadithi Nipe Nafasi, thibitisha. Badala tu kuulize hivyo, wanakuuliza eleza nafasi anayopigania mwanamke.
Wewe unabaki pale unashangaa.
Unashangaa nafasi gani? Lakini kumbuka Nipe Nafasi. Kwa hivyo ni kama tu kuulizwa vitu vipi anafanyiwa kinyume. Viandike.
Gani analalamika huyu?
Ama uulizwe kama unaweza chukua mtu mmoja huyo mwanamke ambaye ni mkuu pale kama Mama Kazili. Na upewe dondoo ya Mama Kazili. Kama jamii na serikali inatunyima sisi wanawake uhuru na haki ya kujiendeleza.
Tayari hiyo ni hadithi nzima, Nipe Nafasi.
Kabla sijafa nataka niwe nipata nafasi ya kuboresha maisha yangu na yale ya wanangu. Kisha uulizwe kwamba anayezungumza maneno haya ni mwanamapinduzi. Thibitisha.
Thibitisha.
Sasa pale umeambiwa, kwa sababu kumbuka mwanamke kuna vitu ambavyo alikuwa na vinamkiuka, lakini yeye aliamua kwenda kinyume. Kwa hivyo ni kama kuulizwa mikakati gani anaweka ili kujikwamua kwenye matatizo ambayo yanamkumba.
Anamkumba.
Na akijikwamua inamaanisha kwamba anaenda kinyume na jamii. Kwa hivyo ni mwanamapinduzi. Kwa hiyo hamna swali ambalo utaletewa moja kwa moja.
Wakati huu lazima ufanye kazi ya ziada.
Hamna. Lazima ufikirie. Tunaona kama fadhila za punda tulikuwa tunasema pale ile siku kwamba tamaa na ubinafsi ndicho kiini cha usaliti.
Na tukaizungumzia sana
Tukamwambia thibitisha kwamba tamaa na ubinafsi ndicho kiini cha usaliti.
cha usaliti hapa.
Kwa hivyo lazima utuonyeshe jinsi ambavyo tamaa na ubinafsi inajitokeza sehemu ya kwanza, na usaliti wake ni upi, kwa kurejelea fadhila za punda.
Za punda.
Msiba wa kujitakia, unaambiwa kwamba matatizo yote yanayokumba wana matopeni ni msiba wa kujitakia. Thibitisha. Hoja 10. Kwa hivyo lazima tuonyeshe vitu ambavyo wanafanya wenyewe
Ya kuwakandamiza, ya kuwa
ambavyo vinawakandamiza. Kama sisi ni nini tulifanya ambaye tuumiza sisi wenyewe?
Kaka niache.
Nasema tu kwamba sisi, sijataja kitu.
Kaka niache. Usinitaje na usiseme sisi, sema wewe. Mimi ni sipendi unakoelekea.
Okay, sawa. Mimi sikufanya hivyo. Watu wengine walifanya.
Unaona wale ambao nimekuona sana. Tuendelee, tuyaache hayo, tuyaache hayo.
Kwa hivyo lazima uwe na yale maudhui ambayo yanajitokeza kwenye kitabu, lakini maudhui haya yanajijenga. Kwa hivyo maswali haya hayatoki moja kwa moja. Ukiulizwa nchi ya Matuo inakumbwa na changamoto nyingi, thibitisha kwa kurejelea Nguu za Jadi. Changamoto ambazo zinakumba wana Matuo ni zipi? Kuchomewa makazi.
Uongozi mbaya
Sasa unajua sitaki uongozi mbaya kwa sababu uongozi mbaya ni jumla.
ni jumla.
Huo uongozi mbaya ndio inachoma makazi.
Kwa maana kuna Matuo na wa kwetu, wa ketu.
Huo uongozi mbaya ndio pia inafanya nini? Inafanya mihadarati ipo. Huo uongozi mbaya ndio unashinikiza ufisadi. Huo uongozi mbaya ndio unafanya Mtemi Lesulia anaongoza kwa mkono wa chuma.
Sasa tusiweke jumla, watu tukose vitu vya kuandika.
Huo uongozi mbaya ndio unafanya Leonardo anatekwa nyara.
Anteko nyara.
Huo uongozi mbaya ndio unafanya kuna unyakuzi wa ardhi. Huo uongozi mbaya ndio unaongeza ukahaba. Ule sehaba. Huo uongozi mbaya ndio unafanya watu wanapeleka stakabadhi gushi katika kesi ya ardhi.
Katika naam.
Sasa wanafunzi hoja ni nyingi, lakini wewe kwa sababu ulifunzwa uongozi mbaya, akili yako haifikiri.
Umeweka jumla.
Halmashauri ya akili imelala. Na ndio unapewa hoja, wanataka hoja 20.
Kaka tuombe msamaha. Usiseme halmashauri ya akili yetu imelala.
Mwanafunzi ambaye afikiri hoja ni 20, yeye anazungumzia uongozi mbaya katika hadithi.
Akishasema sasa swali, watu tunauliza swali, ukishaandika uongozi mbaya, unaandika nini kingine?
Utatupa nini tena?
Umeshazungumzia uongozi mbaya. Huu uongozi mbaya ni nini? Ni kama tu useme uozo. Vitu ambavyo vinatokana vibaya vyote ni uozo.
Ni uozo.
Hata huu ufisadi ni uozo, hakuna uozo mwingine.
Hakuna uozo mwingine.
Kuhatarisha maisha ya watoto kwa kuleta uozo.
Ni uozo tu.
Kuhodhi bidhaa. Ile mnasema unaficha vitu ndio bei ipande uuze.
Ni uozo. Ndio
Huo ni uozo. Lakini mbona inakubalika?
Hata tu ile kuitisha bidhaa ambazo zimeharibika bado ni uozo.
Stakabadhi. Hata kuna kuhepa uozo.
Stakabadhi, kuwasilisha stakabadhi, uozo.
Kuleta vitu gushi kwenye forodha pale na unakosa kulipa. Anaagiza bidhaa gushi, anauzia watu.
Kuepuka kulipa kodi, uozo.
Uozo. Hakuna kitu kizuri pale.
Sasa hakuna vile unaweza uozo.
Wewe unafanya ukahaba, uozo. Unataka kuua wapinzani, uozo.
Uozo.
Unaibua ghasia katika uchaguzi, uozo. Unateka wapinzani wako nyara, uozo.
Uozo.
Unauza mihadarati kama kina Ngoswe, uozo. Unaenda unachukua wachumba watu wengine, wewe umeoza.
Uozo.
Mpaka mtoto wako mwenyewe umeoza. Sasa unajua wewe usiweke vitu kijumla. Lakini pia unaweza ulizwa, swali unaweza kuuliza pia, eleza jinsi ambavyo swala la uozo linajitokeza katika jumuiya ya Nguu za Jadi.
Itakupiga chenga. Sasa pale utakuwa mwepesi sana.
Wow, utakuwa umeteremka. Na unapata mwanafunzi anaacha swali kama hilo. Anaacha.
Anakimbilia kujibu gani tena?
Jamii na serikali inatunyima sisi wanawake uhuru. Kabla sijafa nataka niwe hiyo, ndio aonyeshe mtahini kwamba yeye ni na hili linaendea wanafunzi werevu.
Ubabe. Mimi
Tunajua nyinyi ni werevu, lakini pahali ambapo kuna swali rahisi, weka uwerevu wako kando, fanya swali ambalo wanafunzi wengine pia wamefanya.
naenda kwa swali rahisi.
Utapata mwanafunzi ambaye alikuwa katikati wastani darasani anakushinda kwa sababu yeye alijikubali kwamba yeye ni mnyonge, na hili swali anaona kama lina uwepesi, analifanya kikamilifu kwa utaratibu. Wewe unaenda kuchukua swali nyingine, huyo anakushinda. Kwa hivyo tafadhali pia uteuzi wa maswali, teua swali ambalo una uwepesi kulifanya. Maswali yote magumu yaachwe.
Swali ambalo alihitaji uwerevu wako, achana nayo.
Naam, acha. Mbona unang'ang'ania swali ambalo ni gumu na kuna swali jepesi umewacha? Iwapo umefanya maswali yote nyepesi, sasa unaweza ukachukua hiyo nyingine. Lakini katika riwaya Nguu za Jadi, swali kama hilo limekuwa nyepesi, na swali la kwanza ni dondoo, na dondoo yenyewe pia una uhakika. Mbona unafanya dondoo na umeacha hili swali? Na wamesema jibu swali la pili au tatu. Tatu ni hiyo imesema eleza jinsi ambavyo swala la uozo limeshughulikiwa.
Lakini unajua wengi tunakimbilia kule kwa maana mara sio moja tumekuwa wanapanda ile mbegu ndani ya mwanafunzi kwamba swali la dondoo ndo swali jepesi sana.
Ni jepesi wakati mwingi. Unaona, unaangalia kama maswali yote pale. Unajua swali la dondoo linaweza kuwa nyepesi, lakini umeangalia maswali ambayo yanafuata. Yatakuwa swali ambalo linafuata linakung'anyisha. Kwa mfano, swali ambalo linafuata huku chini, swali ambalo lina pande mbili. Na lazima uonyeshe sehemu mbili. Wewe umekimbilia swali limezungumzia pande moja. Alafu wakati tulipo karatasi zinafika hivi katika sehemu ya kusahihisha, wanasema jambo la kwanza tuelewane watahini tafadhali. Swali la tatu, mwanafunzi ambaye hatazungumzia pande mbili, mpatie tu sufuri before tuseme chochote.
Na asituzwe.
Na wewe ulienda ukafanya. Na mwenzako ile mnyonge akafanya tu uwezo wake polepole hapa. Anaisaisha ni kuweka tu alama. Wewe naye hapa anatafuta sehemu ya pili haoni. Pili anatafuta kwanza, akishaambiwa sehemu mbili anatafuta tu ya pili.
Wengi wataini wengi wamegundua kwamba sehemu ya pili na wapiga chenga watu wengi ama wanaiepuka sana.
Haiko. Sasa hiyo ndio unatafuta. Kusahisha kiurahisi, anatafuta sehemu ya kwanza atang'oa.
Anajua nitaipata sehemu ya kwanza ataweka, lakini ya pili
Sasa mimi natafuta tu huko kama ya pili iko ama haipo. Sasa unaona huyu jamaa anakushinda kwa sababu ya uteuzi wako wa maswali.
naam. Na maswali.
Maswali, lengo letu ni kupita mtihani, si kuonyesha ubabe.
Ubabe.
Hata yule ambaye anasahisha hakujui. Angaa mimi shuleni nakujua, nasema ukionyesha mimi ubabe nasema huyu mwanafunzi anajaribu kupishana na mwalimu.
Anataka
Lakini wale ambao wanasahisha baraza kutahini mtihani hawakujui.
kufahamu wewe.
Wanajua tu karatasi, wapatie maswali nyepesi. Pia wataona kwamba wewe ni mtu ambaye hupendi kujionyesha. Kuna pia vile vile jinsi ambavyo maswali mepesi huwa ni rahisi kusahisha. Kwa hivyo ile attitude pia examiner anakasirika, na unajua wengi wamefanya hili swali, hapa anapata wachache. Sasa hao wachache anasema mbona wanaenda kwa hili swali?
Mbona wakaacha hii?
Mbona anaacha hii? Sasa unajua anang'ang'ana na marking scheme imekwama sana ni ile yenye kila mtu anafanya. Sasa amesahisha nyingi hapa. Akutana hii moja tena inabidi tena arudi kwa marking scheme.
Inatiririka tu, anatiririka tu, anatiririka tu.
Akifika kwa hii tena anabidi arudi kwa maagizo. Aone maagizo amepewa ni gani na muda unasonga, anakasirika na wewe. Pia wewe usipatie watu njia na nafasi ya kukasirikia bure. Mashine haisaishi mtihani, ni binadamu wanasahisha mtihani.
Ni binadamu ambaye anakasirika.
Anaye pia anasikia anahisi vibaya, amechoka bwana.
Umesaisha mtihani kuanzia saa 2, mtu anakuletea mazinga umbu saa 12 jioni, umechoka.
Tabu hiyo.
Usikue mtu kama huyo. Naam.
Naam, mwalimu, pengine tunaweza kuwa na mahali tunamfungia mwanafunzi nje.
Labda sasa nilikuwa nakuja katika tumezungumzia maswali ya kijumla, tumezungumzia baadhi ya vipengele ambavyo vinaulizwa, tumeuliza mbinu za uandishi.
Vinafaa viangaziwe.
Sasa nataka nirejelee sehemu ya hadithi fupi.
Naam, twende pale.
Katika hadithi fupi, hadithi Sabina, Sabina Manoti. Sabina ni msichana yule ambaye tunamjua vizuri, matatizo ambayo alimkumba. Hadithi ambazo zinarejelea elimu muda mrefu sana hawajakuwa wakizingatia.
Hapa sasa ndio mwanafunzi anakaa tayari na kusikiza ndoto.
Sabina ni hadithi ambayo inarejelewa na inazungumzia nafasi ya mtoto wa kike na matatizo ambayo yanamkumba katika sekta ya elimu. Mizizi ya elimu ni michungu, ila matunda yake ni matamu. Thibitisha kauli hii ukirejelea hadithi ya Sabina.
Sabina,
Pande mbili. Mizizi ya elimu ni michungu, matunda yake ni matamu.
matunda yake.
Lakini tena tuambie haya maneno kinagaubaga, lakini tuambie ukiangalia Sabina. Je, Sabina anaafiki hii kauli? Ndiyo. Tena epuka maudhui ya kijumla, kwa sababu Sabina ana matatizo. Naam.
Tafuta maudhui ambayo wewe unaweza kuipanua vizuri.
Naam. Kwa sababu Sabina ana matatizo chungu nzima, lakini mwishowe anafaulu. Na haya matatizo yote ndio mizizi. Kwa hivyo lazima uangalie dhulma anazopitia Sabina na matatizo ambayo anapitia katika kusoma kwake, lakini unamalizia na nini? Nini kinakuja mwishowe? Na ajabu ni kwamba pale kuna vitu viwili unazungumzia: kuibuka wanane bora nchini, kufuzu na kuenda chuo kikuu, kuenda shule ya upili kunradhi. Kwa hivyo ni pale tu matunda, hapo tu ndio matunda.
Matunda tu, hayo ndio matunda, ila mizizi ndio inabadilika sasa.
Mizizi nayo sasa ndio nyingi sasa, mizizi sasa ndio nyingi, mizizi ndio nyingi. Kutukanwa,
Kutumwa kiolela olela, kutopewa nafasi ya kudurusu.
kutopewa nafasi ya kudurusu, kukosa sare na mavazi bora, kukosa nafasi ya kimsingi ya kujiendeleza, kupewa kazi za sulubu ama kurudishiwa kazi.
Kuchelewa kuelekea, kucheleweshwa kuelekea shuleni.
Naam, hayo matatizo
Yote ndio mizizi.
ndio mizizi. Na bado ile swali linaulizwa kwamba changamoto zinazokumba sekta ya elimu, ukirejelea Sabina, umaskini, kukosa wazazi ama watu kuwa na nini, wazazi wa kambo, watu kuwa mayatima. Kama Sabina ni yatima. Kazi za sulubu, kukiuka kwa haki za watoto kama vile haki ya kusoma, na unaeleza. Alafu pia usisahau kuna mmoja
Alafu wewe mwanafunzi unakwenda pale na unyanyasaji.
Naam, unashangaa nini?
Unagundua kwamba unyanyasaji wako umeweka pale, umechukua 70% ya mizizi ambayo umeweka.
Naam. Naam. Alafu pia unaangalia mikakati zipi, hiyo sasa ni swali la kizushi ambalo lazima ufikirie. Mikakati zipi alizoweka Sabina ili kujikwamua katika matatizo aliyokuwa anamkumba. Mbinu ishi.
Kweli na pale ilipo pale.
Anaamua kuongea na mwalimu mkuu. Alitoa dukuduku lake la kuongea na mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu akamwambia apeleke maziwa. Mwalimu mkuu alinunua maziwa yote, kumbuka. Ilikuwa kwamba hii siku ya mtihani aende kwanza soko ndiye arudi afanye mtihani.
Ili apate nafasi.
Kwa hivyo mwalimu mkuu alimsaidia. Kwa hivyo anaamua kuzungumza na mwalimu mkuu, anaamua kutokata tamaa, anaamua kudurusu, anatafuta njia usiku kudurusu, hata baada ya kutukanwa na kibatari kuzimwa na kadhalika.
Hata tu kupata muda wa kudurusu anapata.
Tafadhali mwanafunzi, elewa Sabina kinagaubaga, hasa changamoto za sekta ya elimu. Na hata yule Nyaboke bado ni jibu, kwa sababu Nyaboke pia anapata ujauzito akiwa shule. Sasa ujikite kwa huyu mwanamke, kwa mtoto Sabina peke yake. Mama yake pia ni matatizo ya shule.
Pia
Ndio maana mwandishi alikuwa anatazamia kitu fulani. Alitaka tukulenge elimu. Hata mama yake bado ni mwanafunzi. So unaona kupewa ujauzito.
mamake alikuwepo mwanafunzi ndio akatatizika kielimu.
Kupewa ujauzito, kulazimishwa kuacha shule, naam.
Sabina ndio hii anapata tabu.
Vifo, uyatima. Unaona? Sasa hivi vitu vyote aya, vile vile kukanwa mimba, watu wenye mimba wa kukana ama wazazi wa kiume kukana mimba ama watoto wao. Mwenye mimba ya Nyaboke alikana, na hatimaye mwisho wa siku tukaona kwamba anateseka. Sabina Manoti. Sababu na Sabina anakandamizwa pia, Kuna uwezekano kwamba kuna hadithi ambazo kuna ukandamizaji. Kama nimesema nipe nafasi. Nafasi gani wanapigania wanawake? Na hasa hapa tunarejelea Mama Kazili. Arubu ya maisha. Tunateseka sana katika maisha. Wafanyikazi wanateseka katika maisha. Tumezungumzia harubu ya maisha. Ni vitu vipi ambavyo wafanyikazi wanapitia, matatizo gani yanakumba wafanyikazi ukirejelea harubu ya maisha. Pia vile vile pale kapitie, iwapo mbinu ya kinaya itatahiniwa, basi mbinu ya kinaya itakusukuma wapi katika hadithi Mapambazuko ya Machweo. Na katika Mapambazuko ya Machweo tunazungumzia anwani Mapambazuko ya Machweo wenyewe. Na tumezungumzia hapa, ukiangalia vipindi ambavyo vimetangulia, tumekuelekeza kwamba mapambazuko ya machweo yenyewe ni kinaya.
Ndio ni kinaya kiko pale.
Kwa hivyo kinaya kipo wapi? Kwamba watu wanapambazuka katika machweo yao au magharibi yao ya maisha. Pale pia kuna dhulma dhidi ya vijana na watoto. Tumezungumzia ile swala. Mapambazuko ya machweo. Jamani, mapambazuko ya machweo, wanafunzi wapitie mapambazuko.
Umesema Sabina, umesema nipe nafasi, na sasa hivi umekuja mapambazuko ya machweo.
Nipe nafasi. Nimezungumzia mapambazuko ya machweo. Utapewa hadithi 3 au 4.
Na utahitajika
Alama 20 20. Maswali ni mawili. Hadithi 3 au 4 katika maswali mawili. Na hizi hadithi tumezizungumzia hapa.
Tumezizungumzia tena sana.
Kifo cha Suluhu ndio ya nne ambayo nakupatia. Nafasi, tathmini nafasi ya barua yake Bi Suluhu kwake Bwana Suluhu, ukirejelea hadithi Kifo cha Suluhu au anwani Kifo cha Suluhu kinaafiki vipi matukio ya kitabu kile Kifo cha Suluhu.
Cha kifo cha Suluhu. Mwanafunzi, umeambiwa kwamba una wikendi, una hadi Jumatatu
Nzima. Naam. Kujiandaa vizuri kikamilifu kupitia haya masuala ambayo nazungumzia na kujipanga sawa sawa.
kujiandaa, rejelea.
Kitu ambacho usifanye, usikose kutaja wahusika. Taja wahusika. Usieleze maelezo mengi. Kwa mfano, na ujui jinsi ya kujibu swali. Kama barua ya Bwana Suluhu, barua pale ni mbinu ya uandishi. Kwa hivyo majibu yako yanafaa sema kupitia barua hii kitu fulani kinajitokeza. Kupitia barua hii kitu fulani kinafanyika. Kupitia barua hii lazima ujue njia ya kujibu.
Kitu hiki kinafanyika,
Hata mbinu rejeshi katika kuendeleza ploti, maudhui na wahusika katika kazi yote ya fasihi ikiwemo Bembea ya Maisha. Bembea ya Maisha ni kitabu kidogo sana, si kikubwa.
lakini kina mengi.
Ukijifungia mahali leo tu Jumamosi, utasoma kuanzia ukurasa wa kwanza hadi mwisho. Alafu tukikutana hapa weekend kesho utanishukuru.
Utasema na Mungu akubariki.
Bembea ya Maisha, tunaenda ukasome kitabu. Wale ambao bado kuna matukio umesahau sahau, soma tu kitabu. Soma kitabu na angazia masuala mazito, hasa jinsia ya kike. Masuala ambayo yanarejelea Neema, Asna, Sara, tilia maanani. Neema, Asna, Sara, mambo ambayo yanarejelea hao wahusika, tilia maanani kabisa, na dondoo ambazo zinawarejelea hao wahusika.
Mwanafunzi, ukimya wangu mimi unafikia pale. Sidhani kama nikiongeza nitakuwa na haribu au nitakuwa na kukwaza. Mwalimu tayari ametuambia ni muda. Muda ambao unahitaji ni rahisi sana. Uko na leo hadi uko na kesho hadi Jumatatu. Ametuambia kitabu hicho ni kidogo sana. Rejelea na ufuate maelekezo ya mwalimu. Yeyote asiyefuata maelekezo ya mwalimu wala kumsikiliza na atuzwe sufuri. Mayai yake mawili baridi ya kienyeji awe anapewa.
Ya kienyeji.
Na we mwanafunzi usiwe mwanafunzi ambaye mwaka kesho tutakutumia kama mfano.
Kama mfano.
Tutakutumia kama mfano wa mwanafunzi ambaye alidinda kufuata maagizo ya mwalimu na maelekezo.
Hakupata maagizo. Na nilikuwa nimesahau vitu vya kimsingi tu kwamba mpangilio wa kazi.
Naam.
Ai, nilikuwa nimesahau. Panga kazi yako vizuri. Hoja zako zijitokeze wazi kikamilifu. Kuna wanafunzi wanaandika hata uelewe wanaandika nini.
Hata yeye mwenyewe hajielewi baadaye.
Lazima fanya hata unatafuta swali unasema sasa ni swali gani anajibu. Amepanga, ametupa, amefanya sehemu ya A ya swali fulani, amechukua sehemu ya swali fulani B, ameunganisha pamoja vinafuatana. Unashangaa huyu mwanafunzi anafanya nini? Anaandika majibu hataji wahusika.
Panga kazi yako vizuri. Kama ni sehemu ya A unafanya, andika sehemu ya A, tamthilia Bembea ya Maisha. Kisha unaanza swali la A, muktadha wa dondoo. Haya ni maneno ya Neema. Neema anamwambia nani, walikuwa wapi? Toni katika dondoo unamaliza. Umuhimu wa msemaji, msemaji ni Neema. Umuhimu wa Neema unasema, umuhimu wa Neema unasema, unasema, unamaliza. Kisha unasema sehemu ya B, asasi ya ndoa inakumbwa na changamoto mingi katika Bembea ya Maisha, thibitisha. Unaandika sehemu ya B, changamoto za asasi ya ndoa. Kisha unapeana majibu.
Unatiririsha.
Ndiposa anayesahihisha aweze kufuata kazi yako vizuri. Lakini wewe unatupa tu maswali, unachanganya. Swali la kwanza A, umechukua swali nyingine tofauti, umeweka pale, tena hujatuambia ni swali gani unajibu. Kumbuka kuna kijitabu tu cha kujibu maswali. Lazima upange kazi yako kikamilifu. Japo hujalazimishwa kuanza na swali la kwanza. Unaweza kuanza na swali la nne. Alimradi tu
Swali la kwanza la lazima lile likuwepo.
lazima ulifanye mwishowe, lakini unaweza ukapanga sehemu ya A, sehemu ya B, unaweza tangulia sehemu yoyote ile na swali lolote ambalo unataka, lakini hilo swali litiririke kikamilifu na upange kazi yako vizuri vizuri.
Vizuri.
Hati yako iwe sawa, majibu yako yajitokeze wazi. Changamoto za ndoa, mbona unaanza kuzunguka? Tupatie hizi changamoto za ndoa.
Siweze kutuzungusha.
Unatuzungusha tu, tunazungusha tu, changamoto ni gani?
Ati kuna ndoa mbalimbali.
Mbalimbali. Sisi tunajua kuna ndoa mbalimbali.
Tunajua mbalimbali.
Tupatie changamoto za ndoa. Wacha kuzunguka na kuzungumza. Changamoto anazopitia mwanamke katika Nipe Nafasi. Mbona unazunguka?
Kuna wanawake kadhaa ambao wameorodheshwa katika kitabu hiki.
Wanawake kwa mfano mama kazini, na hao wanawake wana matatizo sana. Sasa wewe
Mwalimu, mwanafunzi anapoingia, mwalimu amesema ni hayo tu. Yaani amekamilisha kwa maana anaona tayari anachoka.
naam.
Tumeshakamilisha mwalimu. Wanafunzi watainiwa tayari, washakamilisha, tushamaliza hayo. Mimi ni mtahiniwa ambaye ninaingia katika chumba changu cha mtihani. Nifanye nini pale? Maandalizi yangu yako vipi pale?
Nikifika ndani ya mtihani, ukifika muda ni masaa 2.5, pitia maswali yote ndipo ufanye maamuzi ya maswali ambayo utafanya.
Tunazungumzia ndani ya mtihani.
Kama na swali lazima, kwa sababu ile lazima utafanya. Uamue utafanya maswali gani. Kisha usichague swali ambalo umeona sehemu ya kwanza ni nyepesi na sehemu ya pili na tatu hujaona.
Nakupa tatizo.
Kwa hiyo elewa vizuri kwamba swali ambalo nafanya, je, nina uwezo wa kufanya maswali mengine chini ya swali hili? Au mimi nimeona tu muktadha wa dondoo kwa sababu nimesoma jana hiyo sehemu. Unaambiwa tunajua dondoo, unataka kuonyesha watu, kutoka kwa mtihani unaambia watu hiyo dondoo nilikuwa nimesoma jana. Ndio ni kweli ulisoma, umpata alama 4. Kwa sababu umesoma tu jana na unajua huu ni neema. Lakini maswali ambayo yanafuata huku chini kwote uko na uhakika. Kwa hivyo umepata 4 zako na umeanguka huku kwingine, unapata alama 6, 7 kati ya 20. Na kuna swali ambalo ndio si dondoo ama ulikuwa unajua hiyo sehemu, lakini ungepata 16, 4, hata kama si mbaya, kama ni mbaya sana.
Lakini ungepiga 18 zako hapo.
Kwa hivyo wanafunzi watumie muda wa dakika kama 10 kupitia maswali haraka haraka na kufanya maamuzi ya maswali ambayo watapitia. Ukishafanya maamuzi, fanya ile tunaita vidokezo. Jaribu. Unajua katika vidokezo utafika mahali upate kumbe nilikuwa nasema najua na niko na hoja 4 peke yake.
Na 4 sina.
Unaachana na hilo swali. Lakini wewe ukianza tu na hujafikiria, unataka kuanza kufikiria baada ya kuanza, utachukua muda mwingi na mwisho wa siku utapata kwamba tena hizo hoja pengine huna.
Kwa sekunde chache mwalimu,
Naam.
unapoingia kwenye mtihani na unaanza hiyo kudokeza, vidokezo unaanza kuweka, ni dakika ngapi kwenye lisali mbili ambayo umepewa unafaa kuwajibikia? Unajua kuna wale wengine mtu anaenda pale yuko katika dakika 15 lakini bado anajaribu kukuna kichwa.
Uzuri wa karatasi ni kwamba karatasi ina masaa 2.5. Masaa 2.5 ni muda mrefu sana. Iwapo wewe mwanafunzi ambaye umekuwa ukijiandaa, unaweza ukafanya karatasi kwa masaa 2. Kwa hivyo mimi kwa kigezo cha muda huwa ninahofia tu kwenye insha. Lakini katika karatasi ya tatu kwa kigezo cha muda, mimi naona kwamba kwa maoni yangu huu muda unakutosha. Kwa hivyo usikuwe na pupa sana vile vile, chukua taratibu polepole, kuwa na uhakika na kitu ambacho unafanya, kisha anza kuandika majibu. Muda unao wa kutosha. Masaa 2.5 ni muda unaokutosha kushughulikia hii karatasi. Na nimesema usisahau kutaja wahusika. Wewe unajua mtu anajua mhusika lakini hataji, anasema tu mkewe. Lakini ujue kwamba sheria inasema bila mhusika utapewa alama. Na maendelezo ya wahusika pia. Kama ni Sara, andika Sara bila ile alama ya H mbele. Kama ni Bella, Hakuna double L, ni Bella tu. Kwa hivyo pia pale katika maendelezo ya wahusika wawe makini sana katika kuandika wale wahusika, kuwataja. Wasitaje
Usije ukajiandikia tu vitu vyako, wale ni watu tofauti.
Ukitaja tu mhusika ambaye ameendelezwa kitofauti ni mhusika mwingine. Unajua sheria, mhusika akiwa si sawa, kila kitu inakuwa ni kuanguka.
Tayari dakika zimekamilika, muda umesonga, dawati la lugha sisi tunalifungia hapa. Mwalimu Mane, kauli yako ya mwisho.
Kauli yangu ya mwisho ni kwamba jikwamue kesho, ni Jumatatu kunradhi, saa 8 katika karatasi ya tatu. Mapambazuko yako ya machweo yajitokeze kwenye magharibi yako ya maisha. Kwamba ulipoteza muda wako katika ujana wako ya karatasi ya kwanza na ya pili. Tafadhali tumia mapambazuko yako macho yako upambazukiwe
vizuri, Jumatatu saa 8.
Naam. Na rafiki zako wa karibu wawe akina Bwana Makuto na Bwana Makucha.
Haya, wacha tukutane juma kesho. Mwalimu atakuwa anatuambia sisemi kitu. Tukamilishie pale. Asante sana Kevin Kibet.